Sasa usipokuwa na upako, usishangae kumwona mtu ambaye hajasoma ni tajiri, kwa sababu nyuma yake kuna upako wa kumfanya kuwa tajiri. Amen, amen. Nimekwambia kama gari ukiliendesha bila mafuta haliendi, na kama likienda umelisukuma, na kama ilisukuma kuna mahali ikifika litagoma kwenda. Wangapi wananisupport?
Haiwezekani. Na kama likienda labda umelisukuma, na kwa kumelisukuma litafika mahala litakugomea. Amen, amen. Utafanya biashara ya kuuza mchicha na utagoma. Kwani wote walioanza mchicha wanafanya biashara mchicha wametoboa? Utafanya biashara ya kuuza nyanya na itagoma. Utafanya biashara ya kuuza mayai na yenyewe itakugomea. Utafanya biashara ya kuuza chakula, utakuta kitu kimechacha. Na kila utakachokifanya without upako kitagoma. Unahitaji mafuta ya Bwana ili ufanye jambo. Kwa maana nimekwambia mafuta ni nini? What is anointing? Mafuta ni upako, na upako ni nini? Upako ni nguvu ya kuliwezesha jambo lililokamilika. Amen. Ambalo haliwezi kwenda pasipo wa upako. Chochote kinapokuwa mahala kinasubiri kitu kingine kiweze kuwa sawa sawa. Mbegu ipo, lakini mbegu bila mvua haiwezi kuota.
So mbegu inasubiri mvua ili iote. Hivyo ndivyo ilivyo kwamba upo, lakini pasipo upako huwezi kusogea popote. Unasubiri upako ili usogee. Nakwambia ukiwa na upako haibagui biashara. Utafanikiwa katika mchicha, utafanikiwa katika kuuza mahindi tu, utafanikiwa katika biashara ya kuuza viazi. Wapo matajiri leo wanauza viazi ambavyo wewe unavizarau. Leo hata malori ya viazi kutoka Runzewe, kutoka Bariadi, malori mafuso yanapaki viazi vyake analanguza pale. Kwa sababu gani? Ana mafuta ya utajiri. Amen, amen. Kuna mtu pia ana matupa mengi ya mchicha, anauzia watu mpaka mabajaji zinakuwa zinabeba mchicha ule pale.
Shilingi ngapi? 200,000 hilo. Hilo hapo 300,000 hilo. Hili nalo 70,000 hilo. Anauza tu, ni kupokea pesa, ni kupokea nini? Pesa. Kwa sababu gani?
Nyuma ya pesa kuna upako wa kukuta pesa. So you want upako. Leko sia mahaya. Unahitaji nini? Upako. Upako ni Roho Mtakatifu. Upako ni nguvu ya Mungu aliye hai. Ukipata hiyo nguvu, hauna mchawi katikati ya njia yako, hauna mchawi mbele yako. Haleluya. Ukiupata upako, hauna mchawi. Ukiupata upako mbele yako hakuna beria, na kama lipo
utapita nalo. Leko sia mahaya. Amen, amen. Na kama kuna beria, ile beria si sababu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Sijaona unaotaka, nikwambie kitu. Ajabu, uko mahali hapa unaibiwa. Mimi nakuambukiza kitu naibiwa, mwingine ndio yuko nyumbani anafikiria kiazi alichokibakia kiazi. Wewe unafikiria kiazi, na mimi nafikiria chapati. Ala, wewe mshamba kabisa. Wewe unafikiria kiazi, mimi ndio unafikiria chapati ndugu yangu. Ala, uko wapi? Wakati mimi nawazia supu pia. Wewe unawazia ile chai ya rangi. Oh, umefeli ndugu yangu. Haleluya, haleluya. Nisikilize. Inawezekana unafikiria vizuizi ambavyo vimekuzuia usogee mbele, si ndio? Nikwambie kitu kimoja, ukiwa na upako hauna kizuizi. Wakati wanatembea wana wa Israeli kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Wamefika mbele, wana furaha na nyimbo, wana furaha na nyimbo. Lakini mbele wana bahari, hawajui itakuwaje. Kwa maana kanjia kanaelekea kule kule baharini. Inawezekana kalikuwa kanjia kwa wavuvi, wakajua kwamba kanjia kataisuka bahari. Mbele wana bahari, wanafika mahala njia inafika inakuwa na nini? Na ukomo. Sasa nikuulize swali. Bahari iliwazuia wana wa Israeli kuvuka? Bahari iliwazuia wana wa Israeli kufika Kanaani? Sikiliza, mchawi hata kuzuia kufika mbele. Mchawi hata kuzuia kupata uzima. Mganga wa kienyeji hata kuzuia kumiliki mali, hata kuzuia. Na nikujulishe tu, kama bahari haikuweza kumzuia Mungu kuokoa Israeli, kadhalika mchawi hataweza kumzuia Mungu kuokoa. Mungu atakuokoa. Kama waganga wa Farao hawakuweza kumzuia Mungu kumwokoa Musa, kadhalika waganga hawataweza kuzuia Mungu asikuokoe. Mungu atakuokoa. Tazama, mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa. Tazama, uso wa Bwana unakutazama hapo ulipo. Mungu anaweza kuokoa. Usiweke shaka, usiogope, do not fear. Amen, amen. The God upon to you. Usiogope. Hallelujah. Sema siogopi.
Sema siogopi. Mungu yuko upande wangu. Mungu yu juu yangu. Sikiliza, Yesu akasema, ninyi bila mimi hamuwezi kufanya chochote. Hilo likumbuke. You can't do anything. Huwezi kufanya chochote. Nikujulishe, inawezekana unajivunia akili, lakini kujulisha ukweli, Mungu ameruhusu utumie akili zako, ila usizitegemee. Usizitegemee. Kuna siku utajikuta unalia hali ya kuwa una degree 3, si degree 2, unalia. Sasa unawalilia wana degree muda huo, alafu wakati mwingine unaenda kuelekeza cheti chako kwa ajili, kwa sababu umepoteza njia. Usipoteze njia. Yesu ni njia yako. Sema Yesu ni njia yangu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.